Baada ya Mwijaku kuzungumza kwamba Harmonize hawezi kuwa kimapenzi na Abby Chams, Harmonize ameamua kushare na sisi hizi video wakiwa safarini. Tunafahamu kwamba wasanii wanaelekea Dodoma kwa ajili ya kufanya performance mbalimbali kwenye mkutano wa CCM. Sasa Harmonize pamoja na Abby Chams kama unavyotizama wakiwa kwenye mahaba mazito sana, na ukiangalia namna ambavyo Abby Chams amemlalia Harmonize hapo, kalala kwenye mkono wa gym Makonde anaenjoy penzi. So hiki ni moja kati ya kitu ambacho kimetoa pia taswira tofauti, na wengi wanaangalia umri wa Abby Chams, lakini pia wanaangalia namna ambavyo Harmonize amepita na wangapi. Hapo ndipo naambiwa mapenzi huwa hayachagui bana. Yaani mtu anaweza akawa amefanya mambo mabaya mangapi, lakini kama watu wanaamua kupendana basi ndo kama hivi ambavyo Abby Chams pamoja na Harmonize wakionekana wakifurahia. Na hapo chini kuna nyimbo yao moja ambayo najua unaifahamu, Akinipenda Mungu Inatosha, ndio nyimbo ambayo imekuwa ikisikika wakati Harmonize pamoja na Abby Chams wakiendelea kula bata. So huu ni upendo mkubwa kiasi gani ambao Abby Chams ameamua kumuonyesha Harmonize. Sijui nani kamuonea huruma mwenzake hapo kati ya Harmonize pamoja na Abby Chams, nani kamuonea huruma mwenzake? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaamini tu kwamba ni project ambayo inatarajiwa kufanywa, lakini pia tunafahamu kwa sasa kuna moja kati ya trending story kubwa sana ambayo imeendelea kuvuma hapa nchini Tanzania. Sasa kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba watu wanazima upepo wa penzi jipya la Harmonize pamoja na Abby Chams, kwa sababu ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa ghafla kati ya Harmonize na Abby Chams kwamba wanapendana na vitu kama hivyo. Sasa kwa sasa hivi tunaona namna ambavyo story imehama kabisa na watu wengi wanafuatilia ikiwa ni ukweli Zuchu na Diamond Platnumz wameachana, lakini pia ikiwa ni ukweli Zuchu kaamua kujiondoa kwenye lebo ya WCB na wasanii wote watakuwepo huko Dodoma kwa ajili ya kufanya performance. Yani ni listi nzima ya wasanii ambao wanapatikana hapa Tanzania: Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize, Alikiba, Abby Chams na wengine kibao. Wote hawa watakuwa kwenye kufanya performance huko Dodoma. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ni kama kumekuwa kuna vita kati ya Konde Gang pamoja na WCB, kwa sababu kama ukifuatilia vizuri, kila Harmonize anapokuwa na trending story, kila Harmonize anapokuwa ameanzisha labda kiki yake ambayo inaenda mjini, basi Wasafi au WCB mara nyingi na wenyewe huwa wanakuja na jambo lao. Sasa hii ni moja kati ya kitu ambacho watu pia wamekaa chonjo na watu wanafuatilia ikiwa ni ukweli kwamba Zuchu kajiondoa kwenye lebo ya WCB, kwa sababu tumeona na namna ambavyo kafuta, nimekuwekea hapo video, kafuta kabisa kila kitu kinachohusiana na WCB. Kwa hiyo kabaki yeye kama yeye. Sasa sijui atafungua lebo mpya au ataendelea kubaki kama solo artist, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hili penzi la Harmonize pamoja na Abby Chams ambalo limekuwa kivutio kikubwa sana kwenye treni ya SGR, ambapo wasanii wengi wamekuwa wakishangazwa na kile ambacho kinaendelea. Wengi wanatizama namna ambavyo Harmonize ana enjoy mapenzi na Abby Chams na namna ambavyo pia wameendana au hawajaendana, kwa sababu hichi kitoto cha 2000 na chenyewe kina maneno mengi sana, kimeshagombana na watu wengi sana. Kama unakumbuka ugomvi wake pamoja na TID uliokuwa mkubwa sana, TID akimwambia hivi na yeye anamwambia hivi. Kwa hiyo kwa sasa inaonekana ametulia, amekuwa mtu mzima, amebaki njia kuu na ameamua kuanzisha mahusiano na Harmonize. Nini ambacho kitafuata katika hili penzi ambalo limekuwa kubwa sana kwa kipindi kifupi? Kuna watu ambao wanaamini kwamba WCB wanaamua kuupoteza upepo wa Abby Chams pamoja na Harmonize, lakini wao wanazidi kuendelea kuonyesha kwamba akinipenda Mungu inatosha. So hii ni video ambayo nimekusogezea hapa, Abby Chams na Harmonize wakienjoy tu mapenzi yao.
Kwa sheria ya dini, oa ndio upate mtoto. Ukipata mtoto sasa hivi maana umepata mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Yule ni mtoto wa Kiislamu. Je, anatamani kuwa na mtoto wa haramu tena? Sheria ya dini, ukizaa nje mtoto wako akiwa wa kike unaruhusiwa kumuoa. Kwa hiyo je, nimuulize Harmonize, unatamani kupata mtoto wa nje ya ndoa tena? Tusifurahie kupata watoto wa haramu. Wasanii wengi wana watoto wa haramu. Ninaposema watoto wa haramu ni watoto wa nje ya ndoa ambao watoto kwa mujibu wa dini ya Kiislamu sio mtoto wako, ni mtoto wa mama. Mwambino ana watoto wangapi? Watoto wote watoto wa haramu. Kisheria hawarisi chochote wale. Ni watoto wa mwanamke. Harmonize ana watoto wa haramu. Alikiba amejaliwa kuingia kwenye ndoa, ana watoto wa halali.
Alioa Bi Amina wa Kenya, alimuoa Mombasa. Kwa amezaa ndani ya ndoa. Mario mtoto wa haramu, kwa sababu amepata mtoto kabla ya kuoa. Jamani, hii ni sheria ya dini. Ndio maana nimewataja wasanii wa Waislamu. Wasanii wa Waislamu kisheria ya dini, oa, fata taratibu, kisha pata
Vinavyotakiwa.
watoto.
Okay.
Lakini ukiishi kimjini mjini, sijui dini zingine maelekezo yao yako wapi. Mimi nimezungumza kwa dini yangu.
Lakini inataja ni Abby Chams na wengine ambao wanasema ni Kajala. Mtoto atakazae na nani hasa?
Atajijua mwenyewe nafsi yake anataka kuzana nani, moyo wake. Lakini mimi ukiniuliza nitamshauri arudi kwa mzee mwenzie Kajala. Kama tayari wanaongea vizuri, wanatembeleana, familia zinajuana hali, kwa nini asitulie pale?
Kajala amekuwa ni mmoja wa watu ambao mnao karibu naye pia, hata yeye mwenyewe.
Ni shemeji yetu, hawezi kuepusha hiyo.
Alireact juzi baada ya kuwa na
React si yeye ana magomvi yake na Stani.
sister.
Wana magomvi yao siku nyingi. Stani aleta ujinga, aliwahi kufanya kitu sicho, ndio maana Kajala hapendi ukaribu na Stani. Tena amechukizwa na Stani, hata kumtaja mdomoni mwake. Mimi ni shemeji yake. Kajala nimeshaenda nyumbani kwa Harmonize, kaletea supu ya samaki, kaipika yeye. Supu ya samaki, kaniandalia shemeji yangu kula diet. Tamchukiaje?
Sasa
Mungu amjalie wapate katoto kamoja kandani ya ndoa yeye na Harmonize.
kuhusu Abby Chams hilo watu walipokea vipi?
Ah, sawa. Abby Chams bwana. Harmonize anapenda maini bwana. Pale ni project tu. Lakini Harmonize kutoka nani? Sijui.
Anasema watoto kama wale sometimes pia wana akili pia. Kwa hiyo nini?
Labda apite, labda kama atapita.
Lakini kwenye mshauri atulie pale
Au kwanza hawezi kutulia pale. Yaani kama yeye atakaye atulia hawezi kutulia. Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako hawezi kutulia. Labda kama kupita kuweka muhuri sawa. Sio mbaya.
Diamond juzi ametiza anasema anaachia album before Ramadhani, na wewe ukasema leo unakuja na
Nimwambie hiyo ni laana anaitafuta. Huwezi kusema mwezi wa Ramadhani unakuja unaitanguliza album. Ni laana anatafuta. Atapigwa kofi aache kuchezea Ramadhani. Tena unasema album before Ramadhani, iheshimu Ramadhani, acha ujuaji.
mwezi bado hujafika.
Ndio huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Toa album yako, usihusishe Ramadhani. Ni mwezi mtakatifu tunauheshimu. Tena hii nakupa onyo, naongea. Fanya mambo yako, usihusishe Ramadhani. Mbona sisi tunafanya mambo yetu ya dunia tuhusishi Ramadhani? Ule ni mwezi mtakatifu, mwezi ulioshuka Qur'an. Huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Sema nitatoa album kabla ya mwezi wa tatu.
Oh.
Usihusishe Ramadhani. Tutafanya maandamano tuje tukutoe hapo ulipo. Kwa sababu nyumba unaishi sio ya kwako. Tunaweza kumwambia mwenye nyumba akutoe na akakutoa. Mamlaka tunayo. Hujui naongea mimi kama nani? Mimi ni nani katika nchi hii? Tusichukuliane poa.
Anajenga lakini wanasema.
Sasa kujenga mpaka umalize. Je, kujenga, nisikilize. Yuko rafiki yangu mmoja Rich Mitindo. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rich Maker. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rashid.